Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd.
Nitaitaja hadithi iliyo katika Sahih Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona akiwa amevaa nguo muasfarani. Muasfarani ni nguo ambazo walikuwa wanatumia mmea maalum kwa ajili ya kuzibadilishia rangi zikawa ima ni njano sana au nyekundu sana, kama wanavyotafsiri ahlul ilmi, baina ya njano iliyokolea mno au nyekundu iliyokolea sana. Sasa kwa kawaida ilikuwa ni nguo ambazo huwa wanazivaa makafiri, ilikuwa ni mtindo wao makafiri. Sasa Abdullah ibn Amri ibn al-As alipovaa nguo kama hizi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona, akamuonya, alimwambia hadhihi thiyabul kuffari fala talbasha, hizi nguo ulizovaa ni nguo za makafiri, wewe usivae. Huyu sahaba radhiallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, aghsilhuma, nikazioshe, yani akazitafutie uoshaji wa kuziondoa zile rangi ambazo wanazopikia zile nguo, zikaoshwe sasa zile rangi ziondoke, labda ziwekwe rangi nyingine. Mubalagha kama wanavyotaja ahlul ilmi kuonesha kwamba hukumu ioneshe kwamba ni kali sana. Akamwambia bal ahriqhuma, sio tu kazioshe, kazichome moto, nenda kazichome moto. Sasa hadithi imeishia hapo, na ninalokusudia katika hadithi hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mambo aliyotufundisha ni pamoja na muonekano wako wewe Muislamu, unatakiwa utofautiane na muonekano wa kafiri. Wewe unafuata mwongozo wa Allah tabaraka wa taala uliofundishwa na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hili ni miongoni mwa hayo. Kuna mazoea ambayo sasa hivi sio tu yanakuwa mtaani, bali tunaona yanaingia mpaka msikitini, ambayo hayaonyeshi sura nzuri. Kuna zile kofia kapero ambazo zimetengenezwa hapa kivuli, yaani ukivaa hivi unatoka kule, tunazijua, nakutana nazo mtaani, sijui kama zina jina lingine, mimi nimezoea kuita kapero. Sasa kofia hizi hakuna anayeweza kusema kwamba zipo katika muonekano wa Kiislamu. Sidhani kama yupo mtu wa namna hiyo, ila ukipunguza kauli utasema za kihuni. Yaani ukisema utumie lugha angalau yenye nafuu utasema ni za kihuni hizi kofia. Sasa kuna ambao wanaona kama ni fashion tu. Unajua kuna vitu vingine ukifanya mwenyewe unajihisi vipi, sijui inakuwa kuwa, lakini zile kofia hazifanani kwa mtu ambaye ni Muislamu kuzivaa, ikizingatiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonya muonekano wa Muislamu usifanane na muonekano wa kafiri. Ameonya hilo jambo. Chukulia tu, yani ijenge picha kwamba Sheikh amekuja hapa, ametoka huko, labda aliko Sheikh Abdallah Muhsin Au mashehe wengine wakubwa wakubwa, mfano ukitwacha sisi ambao tunajifundisha fundisha, akatoka huko amevaa ile, akakaa hapa kwenye kiti asema leo darasa letu tunaanza na mlango wa tauhidi, ameiweka ile. Nadhani watu hawatoshughulishwa na darasa lake, watashughulishwa na kumwangalia leo shehe na nini, mmemuona Sheikh Abdallah leo. Lakini yani kuonesha ni kitu ambacho hakifanani, lakini hakuna atakayeshangaa. Sheikh Abdallah hajazoea kuvaa kilemba, lakini akasema leo ngoja nivae kilemba nikae hapa, hakuna atakayeshangaa. Anajua leo Sheikh Abdallah ameamua kuvaa kilemba, lakini akisema avae kapero hapa akae darasani hapa, ni kuonesha hili jambo sio lenyewe. Sasa utakuta mtu atoka huko akiingia msikitini anageuza, anaiweka hivi, ana kule kuliko na kivuli kule na anaweka nyuma huko kwingine. Hii tabu yote ya nini? Almuhimu wewe iga, wewe unatakiwa ujiulize, na muiga nani katika Uislamu? Mashekhe zangu au masahaba wa Mtume au mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kote hutapata. Kuna wanaosema ile inasaidia jua, ukifunika hapa inakuwa jua kidogo silipati. Hii hoja sio ya msingi. Hii hoja sio ya msingi. Kwa sababu gani? Kuna miwani ambayo ukivaa hakuna tena yani ile mionzi mikali ya jua huipati. Miwani hii inauzwa shilingi 2000 tu. 2000 tu ukipita mitaani miwani 2000 2000. Unajaribu unayotaka. Ukiacha miwani hii ya macho, miwani hasa ya kupoza makali ya mionzi ya jua, ukivaa tu wala hakuna shida, tunaijua. Kwa nini uje huku huku? Hii haina haiba nzuri kwa Muislamu. Yaani Muislamu haonekani katika muonekano wake ambao amewekwa au amefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanasihi wenye kawaida hiyo wasiendelee na mwenendo huo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.